Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky avishtumu vikosi vya Urusi kwa kuenea kwa matumizi ya mateso. Rais wa Marekani Joe Biden awasili nchini Uingereza kabla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili siku ya Jumatatu. Na Eritrea inawatayarisha wanajeshi wake kutokana na kuzuka upya kwa mzozo kaskazini mwa Ethiopia. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevishtumu vikosi vya Urusi ambavyo awali viliteka sehemu kubwa ya mkoa wa Kharkiv wa Ukraine kwa kuenea kwa matumizi ya mateso. Katika taarifa yake ya jioni kwa njia ya video hapo jana, Zelensky alisema kuwa takriban maeneo 10 ya mateso yamegunduliwa kufikia sasa katika eneo la mashariki lililokombolewa. Zelensky amesema kuwa mateso yalikuwa ni desturi iliyoenea katika eneo hilo lililokuwa limekaliwa na kuwaita wavamizi hao waliotoroka mashambulizi ya kisasi ya Ukraine wiki moja iliyopita kuwa mafashisti na kulinganisha tabia zao na Wanazi. Zelensky ameongeza kusema kuwa Warusi hao watawajibishwa mahakamani kwa matendo yao na kwamba watawatafuta wale wote waliowatesa na kuwanyanyasa watu walioleta ukatili kutoka Urusi hadi eneo la Ukraine. London. Rais wa Marekani Joe Biden aliwasili nchini Uingereza jana jioni kabla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili siku ya Jumatatu. Haya ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ndege aliyosafiria Biden iliwasili katika uwanja wa ndege wa Stansted mjini London muda mfupi kabla ya saa 4 usiku. Biden anatarajiwa kutoa heshima zake za mwisho katika jeneza la marehemu na kukutana na mfalme mpya Charles wa Tatu hii leo kabla ya mazishi ya kitaifa ya siku ya Jumatatu. Hata hivyo, mkutano uliokuwa umepangwa kati yake na waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss umefutiliwa mbali. Ofisi ya waziri mkuu huyo ya Downing Street imesema badala yake wataandaa mkutano kamili wa pande mbili wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano. Hata hivyo, haikutoa maelezo zaidi kuhusu kwa nini mkutano wa awali na Biden ulifutiliwa mbali.